Habari za leo, karibu katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea sababu zinazofanya mtoto akose hamu ya kula, lakini na namna ya kuondokana na changamoto hiyo, suluhisho. Na ni moja kitu ambacho kinauma wazazi ni pale ambapo anaona mtoto wake hana hamu ya kula, anapika vyakula, anajaribu kumtafutia huku na kule, lakini unakuta mtoto hana kabisa hamu ya kula, na wengine wameenda mbali zaidi, unaona kabisa kama afya yake inazofika, anakonda, anakosa nguvu. Hiki ni jambo huwa linaumiza wazazi especially wanawake. Na nishaikutana na mama mmoja anasema, sasa sijui kwa nini natafuta, kwa nini naendelea kutafuta, kwa sababu mtoto wangu aisi hana hamu ya kula kabisa. Sasa kama mzazi uko hapo, mtoto usikimbilie kumpiga. Hapa nitakutajia sababu za kitaalamu zinazosababisha mtoto ashindwe kuweza kula, lakini pia na namna ya kuondokana na changamoto hiyo, vitu gani ufanye ili mtoto aweze kula, aweze kuwa na hamu ya kula. Wengi wataalamu zaidi wanasema kuwa moja kwa moja na appetite. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na swali lolote linalohusiana na makuzi ya mtoto, basi tuko hapa kuhakikisha afya ya mtoto wako inaimarika, afya yako ya mtoto wako inabaki kuwa imara. Namba moja huwa tunasema ni kuharibika kwa hali kwa ratiba ya kula. Ndugu yangu, hapa utakuta mtoto anakula muda wowote ambalo mara nyingi unakuta mtoto anapohisi njaa unakuta anakula. Sasa hii huwa inasababisha mtoto asihisi njaa au asiwe na appetite ya kula. Sasa wengine unaweza ukaona mtoto wako hali, lakini kumbe hujui anapoenda kucheza. Maana mtoto akiwa sehemu akiitwa tu lazima akiingia atakula, akikutana na ndazi atakula, akikutana na embe atakula, akikutana na ndizi atakula. Yaani chochote atakachokutana nacho, akikutana na mtu ana pipi atamuomba, atapewa, atakula. Sasa hii kuharibika kwa ratiba ya kula moja kwa moja mtoto wako kunampelekea hali ya kukosa appetite kabisa ya kuweza kula. Hata sisi watu wazima, ukiharibu ratiba, kama mtu amezoea kula saa 7, mara nyingi akikosa chakula saa 7 ikawa saa 8 saa 9, utakuta ile hamu ya kula huwa inakosa kabisa. Ni kwa nini? Kwa sababu ratiba ya kula imeharibika. Hata kwa mtu mzima hali ya kula tunasema kukosea, kuharibika kwa ratiba ya kula ikiharibika lazima itakupa shida. Lakini pia namba mbili, watu tunasema magonjwa ya ndani. Tunapoongelea magonjwa ya ndani tunaongelea kama changamoto ya UTI, tunaongelea changamoto ya malaria, tunaongelea changamoto ya mapafu, tunaongelea changamoto ya homa au minyoo ambayo mara zote inapunguza hamu ya kula. Ndio maana tumekuwa tukishauriwa ukiwa na mtoto mdogo hakikisha at least kila baada ya mwezi mpatie dawa za minyoo, mpatie zile natoa, mpatie mabendazole, ni nzuri sana, zitasaidia, au nyinginezo kama ambaye hajaweza kutumia vile vidonge, ili aweze kumsaidia kuondoa minyoo, kwa sababu unapokuwa na minyoo hiyo inakosesha mtu kupata hamu ya kula. Hata wewe mtu mzima ukihisi hauna hamu ya kula, basi hakikisha unachunguza au unatafuta dawa ya minyoo, itasaidia kuondokana na changamoto hiyo. Yani tena especially kwa sisi ambao tunakula kwenye kwa mama ntilie, basi hakikisha unazingatia hilo kwa ajili ya usalama wa tumbo lako. Lakini namba tatu huwa tunasema gesi na kujaa kwa tumbo. Gesi mara nyingi unakuta tumbo linajaa, lakini unakuta mtoto ana gesi ambayo inapelekea choo kigumu na mtoto ukataa moja kwa moja chakula kwa sababu tumbo lake muda wote linahisi limejaa. Hata wewe mwenyewe muda ukiwa na gesi tumboni, muda wote unahisi tumbo lako limejaa, au itakachokupelekea ni kwamba hautapata hamu kabisa ya kula, hautaona kabisa hamu ya kula kwa sababu utahisi muda wote umeweza kushiba moja kwa moja. Lakini sababu namba nne tunasema ni kuchoka mwili au usingizi mchache. Hakikisheni watoto wenu mnawalazimisha kusinzia, kupata usingizi. Mtoto anapokuwa mchovu na hawa hana kabisa nguvu ya kula. Hata wewe, yani hata wewe tu mtu mzima, kuna vitu inabidi uifuatilie kwenye afya yako. Hata wewe ukiwa mchovu utakosa kabisa hamu moja kwa moja ya kuweza kula. Sasa wewe una mtoto anatembea asubuhi mpaka jioni, analala usiku tu, na ni mtoto, na mtoto akilala huwa anakuwa. Yani kikawaida mtoto akilala huwa anakuwa, na kulala ni zaidi ya dawa. Kuna vitu ambavyo hatutakiwi, hauwezi kuvitibu bila kupata usingizi, bila kupata utulivu.
Ndio maana zamani sisi tulikuwa tunachapa fimbo kwenda kulala, lakini sasa hivi watoto wa Kidotcom hizo sio shida zao, na ndio tunawatengenezea mazingira mabaya. Lakini pia stress na mabadiliko ya mazingira, watoto anakuwa na stress pale anapohama, lakini pia unapomhamisha shule au kutengana na mama kuna asili appetite. Mtoto kama ametengana na mama, kwa sababu mama ni mtu ambaye mtoto huwa anampenda na ndio yuko karibu nake. Sasa ikitokea amehama shule, basi huwa anakuwa na stress, lakini na yale mabadiliko ya mazingira pia moja kwa moja yanaweza kumfanya mtoto kuweza kukosa appetite, wanaita wataalamu, au hamu ya kula. Lakini pia upungufu wa madini, hapa tunachokiongelea ni iron, kuna zinki, kuna vitamini B complex. Zikiisha appetite huwa inashuka haraka. Ndio maana tumekuwa tukiwashauri sana wazazi, mpatie mwanao vyakula vyenye chuma, vyenye zinki, vyenye vitamini, lakini vitamini B complex ambazo zitamsaidia mtoto aweze kupata appetite moja kwa moja ya kula. Lakini pia kutoa meno, mara nyingi unakuta wale ambao wameshafikia ule umri wa kwanza kutoa meno, basi huwa inapelekea maumivu makali ya fizi. Kwa hiyo mtoto huwa inampelekea asiweze kukubali hata chakula kitamu. Kwa nini? Ni kwa sababu ametoa meno na anapata changamoto kwenye mdomo. Na watoto wakiwa na changamoto yoyote kwenye mdomo, aidha anakuwa meno yanaota, aidha ametoa meno, basi huwa anahisi yale maumivu. Sasa akifili maumivu huwa na hamu ya kula huwa hainaisha kabisa. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya sababu ambazo zinapelekea mtoto ashindwe au asiwe na appetite ya kuweza kula moja kwa moja. Sasa wengi wamekuwa wakituuliza, dokta, nafanyaje mtoto wangu kama hana kabisa hamu ya kula? Kwanza tengeneza ratiba ya kula, wale kila baada ya masaa 3 mpaka 4, na vitafunwa viwe kwenye mpangilio. Vitu atapate vitu vipo kwenye mpangilio. Ina maana unakuwa unatengeneza njaa, unazitengenezea zile enzymes muda maalum. Ndio maana hata wewe mtu mzima ukizoea kula saa 6 au kunywa chai saa 4, lazima ikifika saa 4 lazima uhisi njaa. Kwa nini? Kwa sababu enzymes zinashuka, asidi inashuka tumboni kuangalia kama kuna chakula. Ikuta sio hakuna chakula, huwa inaenda kumega kuta zako za tumbo. Kwa hiyo ukiwa na muda maalum wa kula itakusaidia kutengeneza afya bora. Lakini pia kagua afya mtoto wako, mwangalie ana minyoo. Kipimo cha minyoo ni muhimu sana kuangalia minyoo ipo kama kuangalia kama minyoo ipo vizuri, ana changamoto ya minyoo, ana malaria, ana UTI au ana, mchunguze mtoto wako kama ana homa, ana mafua na kikohozi. Homa yoyote mtoto wewe inampelekea kuwa na changamoto moja kwa moja ya nini? Moja kwa moja ya kukosa hamu ya kula. Lakini pia kupunguza gesi tumboni. Mtoto anakuwa na changamoto ya gesi na hiyo inampelekea mtoto aweze kuhisi kukosa hamu ya kula. Na kinachotokea hapa, unachotakiwa kumpatia maji ya uvuguvugu ni muhimu, lakini supu nyepesi ni muhimu, probiotic, maziwa ya mtindi muweze kumpatia, lakini na dawa nyinginezo za tumbo za mtoto ambazo mara nyingi wanauza au zinazotangazwa zitakusaidia kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Lakini pia ongeza kitu kingine, ongeza vyakula vyenye hamasa ndani ya hamasa, appetite kwa mtoto. Ndizi zilizopikwa ni nzuri, viazi, uji mzito, supu, mayai, parachichi, hivi ni vitu vinavyoongeza. Lakini pia na matunda yenye vitamini C ambayo yanaongeza absorption ya iron. Vitamini C tunaongelea chungwa, tunaongelea chenza, tunaongelea limao. Hivi ni vitu ambavyo ni vizuri kabisa mtoto wako ukizingatia kumpatia, ataweza kuwa na appetite moja kwa moja ya kula. Lakini pia ongeza usingizi na kuepuka kelele. Mlazimishe basi mtoto wako aweze kupata usingizi, aweze kulala, aweze kupumzika. Sio kwamba muda wote yuko kwenye katuni, yuko kwenye TV. Mtoto aliyepumzika huwa anakula vyakula vizuri kwa sababu anakuwa, na tunategemea mtoto au anakula zaidi kwa sababu anahitaji energy ya kuweza kukua moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea mtoto wako apate usingizi wa kutosha, basi ndugu yangu, hiyo ni changamoto ambayo ipo. Hakikisha anapata usingizi wa kutosha na basi fuata miongozo hiyo. Na ukiamka asubuhi hakikisha, wengi wazazi mtoto akiamka asubuhi huwa tunakimbilia kuwapa chapati, tunakimbilia kuwapa Vyakula vilivyopita kwenye mafuta hapana. Ukiamka asubuhi, mpe maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali, ni besti kabisa. Ikipendeza mpatie parachichi, ndizi au papai, ni nzuri, inaanza kumtengeneza mtoto ili aweze kuwa vizuri kiafya. Sasa unapoanza kwa kumpa vyakula vya mafuta na ngano, hivi ni hatari kwa afya yake. Ndio maana pia sasa hivi watoto wamekuwa wakipata choo kigumu, na moja kwa moja huwa inawapelekea changamoto ya bawasiri. Unakuta mtoto mdogo ana changamoto ya bawasiri, mtoto mdogo ameanza kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo. Inatokana nini? Inatokana na lifestyle ambayo wewe umeweza kumpatia. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie hapo kwenye comment, wewe mama ulimsaidiaje mtoto wako ili awe na appetite, aweze kula huenda kama wewe.